Sikia sasa nikwambie, subiri sasa tuongee.
Bwana, nini tuko watu tuongee nini sasa?
Sasa subiri kwanza tuongee. Sikia alikwambia nini?
Nini? Mimi toka mwanzo nimekuambia kama unanishuti baba sitaki. Umenihakikishia hapo hamna shooting sijui nini, nipo serious nini. Yaani kujitangaza kote kule kumbe tuna shoot, si ndio?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
AJ mwanafamilia Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh, pia umepoa kwenye skrini yako unatazama kitu gani ambacho kinaendelea wakati huu. Nikujuze tu kwamba kapitia zile harakati za mtaani bwana, sikiza bonga tunasema na wana, na mimi naitwa Akishua Chocho Brown, aka official presenter. Behind the camera yupo director M Nembo wa Kirumi. Anawakilisha vyema, unapata burudani kwenye simu yako, kwenye TV, laptop ukiwa na Sadi TV. Kama kawaida kupitia Sikiza Bonga leo bwana, nataka nikamzingue msanii wa Bongo Movie na maana ni muigizaji, au sio bwana? Na si mwingine ni Mage ambaye tumemwona kupitia tamthilia nyingi sana hapa Bongo. You know what? Leo bwana anaenda kujaa kwenye 18 za Wakshua Chocho Brown aka official presenter. Kama kawaida sitaki kukupa ile pale yote, nataka nikupe ladha kidogo uende ukatazame kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa ni ududu ududu unyamwe ngase bwana. Twende moja kwa moja, Mage leo anaenda kutongozwa, tuone kama kweli anaeleweka au vipi. Issue ni kuzingua. Sikiza Bonga tunasema na wana.
Dudu ni mwingi hapa, inabidi sana ishikie askari. Au vipi bwana? Odi.
Karibu.
Vipi?
Safi.
Mambo ni aje?
Good, nani?
Godi mishe.
Ah, sawa.
Kaa.
Gare,
Shukran. Oh baby baby. Oa, ndo tayari nishati ati. Sijui mzuka unakuaje sasa. Kama
Yes. Yeah.
baby, mambo.
Nada.
Poa, tumishe vipi?
Safi.
Kama kaa ndo mdogo wetu. Noma sana.
Nada.
Poa, tumishe zinasemaje?
Budi.
Kama kaa zatoka juzi.
Nzuri, karibu kwetu.
Ah, nimekaribia bwana, mazingira kumbe ndo nyumbani kwa shamba kupagaa. Mara kesho wananitumia. Sijui naelekeza nyumba ile kule, sema he, nisingekukuta nje sijui kama ningepotea.
Sasa kwetu. Ni kwetu ni pale huku fresh.
Ah, kumbe na hapa kwenu.
Pote.
Wow, vizuri bwana. Mimi zinasemaje lakini?
Ah, mshukuru Mungu tu.
Baba, mama wote wazima. Ah, kama nyumbani?
Amna.
Haujafika. Aisee, noma sana.
Mchana asubuhi basi.
Okay, poa, mimi nimefurahi kufika home na pia nimefurahi kukuona wewe vipi?
Wewe kwanza mkono juu utaniongopea.
Siwezi kukuongopea. Wewe unaona nini?
Kwanza subiri. Wewe hujaleta kama
Kama usingekuja leo usingeiona hapa jamani. Unaona yana kama wapi?
mimi nawajua. Watu ambao nawajua akili zenu vizuri kabisa.
Unatujua vipi? Hakuna.
Usiwe kuwa na nilikodi hapa.
Sikia hapana, siwezi kurekodi. Issue ipo hivi. Alafu unajua mimi nipo serious, unajua. Ingekuwa labda nimekuja kurekodi singekwambia Mage mimi leo nakuja na kamera nataka tufanye interview. Amini tena.
Bwana wewe nikikuta nilikodi wewe tutaichukia.
Siwezi kurekodi, wewe unahofia da kamera iko wapi hapo? Si ungekuta hapo, sisi tunakaa mbali na kamera.
Kwani mimi siwaga na plani nyingi?
Na kuona.
Ai.
Wewe umewahi kutokea hiyo kwani?
Tena.
Hapana.
Ah bwana.
Yangekuwa ni mambo mengine nini ya kikazi ningekuja hivyo, lakini leo mimi nipo private, si unajua. Kutokana na mchongo mzima nilivyokuambia nini.
Ah.
Haya bwana Mage, unajua juzi kipindi tumekutana nilijaribu kuzungumza na wewe lakini ulikuwa kama kidogo hauko able hivi, hauko busy sana, na nafikiri ulinipa appointment kwamba niweze kufika home. Kwa hiyo nasema kwamba mguu hapa ndo nimekuja sasa. Sasa Mage, nafikiri unaweza ukajiuliza kwamba why imekuwa ni ghafla, lakini ni kitu ambacho kina ukweli. Mage, tangu nilivyokuona nafikiri nikudodosea tu kidogo, lakini ulivyoniambia kwamba fika nyumbani ndo nitaamini kama kweli upo serious. So right now nimeweza kufika hapa ili kuweza kukuambia sasa ukweli. Sihitaji tu nikwambie kwamba nataka nikusikilize, nahitaji pia nikuambie ili uamini kama kweli nitakachokuambia leo hii hapa kweli kinatoka moyoni. Unajua Mage, wewe mwanamke mzuri sana afu pia mrembo. Umewahi kuambiwa na mtu yoyote hivyo?
Ndio.
Umewahi kuambia? Of course nisema kwamba wewe ni mwanamke mzuri kiasi kwamba ni ulivyo, Hata mwanamke mwenzio anaweza katamani kwa mwanaume.
Naweza. Sasa.
Really nakwambia. Unajua una kila kivutio ambacho kinaweza kikamfanya mwanaume wa kweli na mwenye kujiamini kuweza kuzungumza maneno ambayo nitakwenda kukuambia muda huu. Unajua hivyo?
Sijui.
Okay, niseme tu Mage ni mwanamke mzuri, mrembo ambaye umetokea kukosha moyo wangu. In short niseme kwamba nimetokea kuvutiwa na wewe, so nikaona kwamba nikiendelea kuzificha hisia zangu kashindwa kuzieleza wazi kwako ni kama naikosea nafsi yangu hivi, unajua. So nikaona kwamba leo ni nafasi yangu mimi kwenda kukuambia, kuja kukuambia ukweli kutoka moyoni mwangu. Nilivyokuona ulinifanya nijihisi so special. Nilijiona ni mtu ambaye nina sababu ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu ambao Mungu ameumba. So kwa maana hiyo nikaona hapana, nikiendelea kukaa kimya ukajikuta ngoja ngoja mwana si wako huyu hapa. Kwa leo nimeamua kuja kulikamilisha na kuweza kukuambia kwa Mage, mimi nakupenda.
Nilijua tu ndio sababu kufanya uje nyumbani.
Kweli
Sasa tu nitaka tu niwe na kwa kweli ndio hilo, lakini nilijua tu.
ulijua.
Hata sijui nisemeje.
Sawa, ndo kama hivyo nilivyokuambia. Kwanza nimependeza kwa kuwa tayari ulijua, ulinitangulia kabla mimi kuweza kuzungumza. Nashukuru kwa hilo, lakini ningehitaji kuipata nafasi ndani ya nafsi yako ili niweze kuplay part kama mpenzi na mchumba wako.
Mchumba.
Yes.
So,
Of course inahitaji kuipata nafasi ndani ya nafsi yako, moyo wako, unipokee na unichukulie kama mpenzi wako, mchumba wako. End of the day sitamani tu endelee kuisha tu kwamba utakuwa ni mpenzi, hapana. Uje kuwa mke wangu wa ndoa halali kweli kweli.
wewe.
Really nakwambia.
Hiyo tu tumekutana juzi, jana leo tumekuja nyumbani mambo ya mke tena.
Tuamini sasa kama kweli kuna kitu kipo ndani yangu, nimekupenda kutoka moyoni.
Ah, kama siamini watangazaji. Kwa kweli tunaanza kusema mimi nitakuwa mke hapo, mimi sijakuamini.
Really amini sasa kitu gani kinachokupelekea usiamini?
Ah, mimi siamini hata kidogo.
Uamini nini sasa? Mimi nishakuondoa hofu, ningekuwa nimekuja nini sijui na nini. Hapa kitu gani usichokiamini kwangu? Kwamba watangazaji waongo?
Ni wangu sana nimekuja yani mkojo muda serious. Yaani ah.
Really nikwambie, labda unajua kumshawishi mtu na kumwelekeza mtu ili aamini kitu unachokizungumza kuwa ni kweli waga ni vigumu. Lakini kitu ninachokuambia amini kwamba ni kweli, nakupenda kutoka moyoni. Na like kama ningekuwa ni mtu ambaye ninahitaji tu kitu kwako, labda ningekuja kwa njia zingine, labda ulivyoniambia kwamba nikute nyumbani, pengine nisingekuja. Maana najua nyumbani una wazazi nini na nini, lakini nimejitosa kufika mpaka nyumbani, labda naweza kukutana na mzazi ukanitambulisha hata leo leo mambo yakiwa poa. Lakini nimeamua tu kuja hapa ili uamini kama kweli, usiwe na zile wasiwasi sijui nini, labda atakuwa ananiteach sijui na nini, inakuwa hivyo. Kwa hiyo nimeamua tu kuja real kwamba nikwambia nakupenda na ni kitu ambacho kipo moyoni yani.
Haya bwana, nimekusikia lakini si no, yani
Lakini nini, subiri kwanza, lakini nini mpaka nani
yani hii mimi siwezi kuepuka tu wewe na mimi nikasema nakupenda, wewe utakuwa ni uongo.
saa sikiliza sasa nikwambie, labda unaweza labda kuna kitu, labda kitu gani ambacho kinaweza kupelekea labda usiweze kunipa jibu leo kwamba unanipenda au unipende.
Mimi siwezi tu kusema tu sasa hivi, yani tu ndio hivyo tu umeniambia na hapo pia na mimi nasema nakupenda. Labda kwa baadaye
Sasa unataka kumshirikisha nani ambaye labda atakwambia mpenda usimpende?
yaani siwezi kumshirikisha mtu yoyote, lakini wewe utakavyo pretend au utakavyokuwa kwangu, yaani utakavyokuwa tutaendelea huko ndio mimi.
Sasa subiri kwanza, unataka nifanye kitu gani ili uamini kama kweli nakupenda kutoka moyoni?
Ah, mimi sasa nifanye chochote lakini nitaona tu.
Utaona nini sasa?
Tutakavyokuwa tunaendelea na nini kukaa kwenye mahusiano.
Sasa si ndio inabidi nipate nafasi kwako, ninaomba unipe nafasi just one day, utaona kabisa kwamba kweli Wiza au Wakishua ana kitu kweli, ananipenda au anipendi. Really. Naomba nafasi ndani ya nafsi yako, mwenyewe utajionea.
Ah, nahofia tu.
Unajua nini?
Nikwambie kitu kimoja. Unajua wanawake wazuri wapo wengi na ina maana sio kwamba eti sijawaona. Nimeona wanawake wengi, lakini moyo wangu umekuja kutoa kwako, pia umetulia kwako, nikaona kwamba wewe ndo mwanamke sahihi kwa upande wangu. Pia wewe ni mwanamke ambaye unafaa sana kuwa mama bora wa watoto wangu. Nikaona no, siwezi kuendelea kukaa kimya nini na kujificha, ni bora nizieleze hisia zangu wazi kwako ili niweze kuipata nafasi. Na imani unaweza ukaenjoy na utafurahi na hutokuja kujutia. Yaani amini kwamba pale utakaponikubali mimi ndo nitakuwa ni chaguo lako.
Haya bwana, lakini mimi sitaki mambo kunizingua.
Sasa nitakuzingua na nini? Kwamba umewahi kuachwa?
No, lakini ndio sipendi tu kuzinguliwa mimi.
Sasa utaki kuzinguliwa vipi yani? Labda imewahi kukutokea situation labda mwanaume alikuja mpaka nyumbani nini baada ya kuengage kwenye mahusiano afu akakubwaga au vipi? Yeah.
Mimi sipendi tu mtu akunizingua yani sipendi.
Sawa, mimi siwezi kuzingua na pia huwezi kujutia kunipenda. Amini kwamba utakapokuwa umechagua na utakapokuwa umenikubali mimi ni mtu sahihi kwako. Utafurahi na utakuja ujutie mapenzi yako kwangu.
Haya bwana, sawa.
Sawa, una maana gani?
Sasa nimekubali ya.
Real? Oh my God, kweli.
Hey, sasa mimi
Hajakaa
sasa nimekubali.
kama naota hivi, sijaamini bado.
Ndio hivyo sasa.
Wewe ni Mage kwamba umenikubalia. Unanipenda. Unanipenda kweli.
Jamani. Sisi nimeshakwambia poa.
Au umeniambia labda kwa sababu ndio hivyo nimeongea, labda unahisi kwamba ndio hivyo sasa, kwa kuwa ili anitokee hapa basi nimwambie.
Ame, sasa ndio nishasikia ulichokisema. Sasa hata kama ningesema sitaki, kwani nilikuwa ningesema tu mwenyewe.
Really? Niseme asante sana kwa sababu umenifanya pia niendelee kujiona special na kujiona kwamba nipo katika sayari nzuri ya upendo ambao unanifanya niweze kufurahi mimi na wewe. Kuna kitu nataka nikuahidi kwamba nitakuonesha upendo kwa vitendo. Really nakwambia.
Mimi yangu macho tu shuhudia.
Lakini mbali na hii ambayo nimekuambia leo, lakini kuna kitu ambacho uko na feel kuhusu mimi.
Nini?
Kitu chochote tu labda. Uko unahisi nini?
Nini?
Hakuna kitu chochote. Kuna maana leo nimekuja nini, ina maana hata siku hakuna chochote ambacho uko na kihisi kwangu mimi.
Jamani. Sasa kama nilivyokuambia, silikuwa ninajua tu kwamba yaani ulipofika nyumbani una hata ungefika au usingefika, ningejua tu huyu alikuwa na nia tu kuniambia kitu fulani basi.
Amen. Sema nimefurahi sana Mage. Nimefurahi sana kupata nafasi ndani ya nafsi yako na imani hutokuja kujutia kumpenda Chocho Brown. Really nakwambia.
Na sitaki sasa najutia kweli.
Au vipi? Amini. Hakuna hitaji hata leo leo nitambulishe kwa wazazi wako ili waamini kama kweli ni nini. Sasa kwa nini?
Wewe siwezi kufanya hicho kitu. Wewe yaani tulione wewe kwamba ili iweje?
Sasa ina maana hujaniona au?
Basi sababu wewe kuona anaweza akapita hata mama akatoka nje akapita hapa akakuona sawa sawa. Unajua wewe.
Ndio nataka mimi mama, kwa nini wazazi wanifahamu na mimi kesho mimi
Wewe atakufahamu taratibu ndio mwendo bwana wewe msuti.
Sasa mimi nataka ni wanifahamu leo.
Hi?
Really nakwambia.
Haya sasa.
Hiyo mimi maana mimi natamani hata kesho kesho kutwa ile ndoa.
Wewe mimi sitaki kuzipulia hivyo.
Really nakwambia.
Ah, tutafikia huko lakini bado kwanza.
Kweli. Mage, nataka unithibitishie kitu kimoja ambacho utanifanyia kwa muda huu niamini kama really kweli unanipenda.
Kitu gani?
Kitu chochote utakachojisikia kunifanyia.
Sisi nimekwambia tu.
Haya, na sawa, mimi najua. Nahitaji sasa uprove kweli. Sema kama mimi sababu mimi nimeprove kitendo cha mimi kutoka nyumbani mpaka kuja hapa kitengo, lakini udongo nimeukanyaga kwa Mungu tena, lakini nimekuja kwa sababu ni kitu nachokipenda.
Wewe umeprove nini? Basi mimi mwenyewe mpaka nikupa kiti changu hapo nikukaribisha nyumbani ukae, yani nimeamua hivyo.
Lakini katika pia vitu ambavyo vimenifanya niendelee kuvutiwa na wewe ni kitendo ambacho umekifanya cha kuweza kunikarimu, umenikaribisha vizuri kweli.
Sasa wewe utakaje tena? Yaani hapo unataka tena ni improve nini?
Kuna kitu natamani hata unikiss, ufanye kiss.
Ni hapa nyumbani kwetu je?
Really?
Aya, sasa sitaki.
Sasa unaogopa nini?
Sitaki bwana.
Hasa si mtu mzima, kitu gani sichokielewa?
Mimi mtu mzima ndio, lakini siwezi kufanya hicho kitu nipo nyumbani. Ningekuwa nje na nyumbani ningesema sawa kawaida. Lakini sio nyumbani.
Hivi unanipenda kweli?
Sasa au na ndio nimependa, lakini sitokukisi hapo nyumbani.
Unanipenda kweli? Hapa nyumbani wewe. Kwa nini?
Siwezi tu kufanya hivyo yani.
Kwani mama baba sio hapo ndani?
Kuwa ndani si sababu, lakini siwezi tu.
Huwezi. Basi sogea.
Nisogee.
Move on me.
Kuna nini?
Come on baby.
Usilete kuendeleza stuff.
Hivyo.
Sitaki.
Sogea basi kidogo.
Hamna bwana.
Kama kwa unanipenda sogea.
Sasa nisogee kuna wakati nipo hapa.
Sogea huko.
Hamna bwana wewe. Nipo nyumbani.
Kwa umeamua hata kusogea basi.
Sisogei bwana wewe. Subiri siku nyingine fresh nikiwa nipo nje na nyumbani. Hapo sawa.
Kwa nini ukisogea unafanya kitu gani?
Sifanyi chochote, lakini ndio yani udistance huo ambao tunao hapa kidogo, hata mtu akipita aweze kufeel vibaya au kujisikia vibaya.
Sasa kwa unaishi kwa watu labda wanaweza kanichukulia hivi nini na nini. Kwa hiyo maana tukipenda na mimi na utakuwa tutembee, hatutoki.
Kutoka si nimetoka, sipo nyumbani tena hapo.
Sasa watu hawakuoni eh?
Sipo nyumbani, yaani shida ni kwa nyumbani mimi.
Kwa hiyo nyumbani eh?
Mazingira.
Oh. Basi poa, basi naomba mkono wako.
Yaani wewe.
Baby. Wa unaje?
Sasa nataka nifanye nini?
Nataka uniguse. Asante, nimependa.
Haya bwana.
Sasa sema mimi nimefurahi kufika home, pia nimefurahi na majibu yako. Mimi nataka nijiandae pia kwenda field sasa. Nataka niondoke sasa nikafanye kazi.
Sawa, karibu. Sitopo.
Kweli. Basi poa. Asante. Inuka basi.
Mpaka nikushike.
Sasa inuka tuende.
Twende.
Sasa upeleke vitu ndani hapo.
Nitakuweka kwani kuna shida siku yetu?
Sasa upeleke vitu ndani. Kwa hiyo maana atakunishindikiza utaki.
Wewe tu ndio nimekutoa kabla nitakuta vitu vimeibiwa.
Sasa si ndo nataka uvitoe, maana unaweza ukawahi kurudi, mara hao vitu vitaibiwa.
Na narudi tu sasa.
Kweli. Nakupenda sana mama.
Twende.
Nakupenda.
Sawa, twende. Utaki.
Twende. Twende. Ulikuwa unanipenda?
Wewe unanitania nitakuwa zangu leo.
Njoo basi nikwambie.
Niambia nini je?
Njoo nikwambie kitu. Sasa kuja na mdogo wako.
Ongea.
Sogea huko.
Hiyo mashati yako nguo kienyeji.
Sogea huko nikwambie. Maji unanipenda kweli? Leo nimekuja kwenu. Nahitaji unipe promise kwamba utakuja lini nyumbani.
Leo Jumaa, tuangalie Jumapili weekend.
Jumapili. Mbona mbali?
Aha, sasa si weekend. Ndio weekend nzuri.
Basi mimi ningeomba basi kesho uje.
Kesho.
Kweli. Kwa sababu Jumapili nitakuwepo kwenye show zingine za kibabe kibabe, kwa hiyo ina maana sitopata muda. Kwa hiyo kesho nahisi kwamba nitakuwa niko free.
Sawa.
Kesho muda gani unakuja?
Jioni kama saa 10.
Kama saa 10. Really? Tafeli kwenda kazini kwa sababu yako najua.
Nitakuja.
Kweli. Basi fanya kisi kidogo baby.
Wewe koma sitaki. Wewe nitakufukuza nyumbani kwetu. Niletee hizo pigo zako.
Basi poa. Haya basi poa, enda no.
Sasa nitakuja kesho.
Utakuja kesho. Kwa hiyo ina maana kisi umekataa.
Nitakuja nikupie.
Kweli. Kesho kuenjoy hakika wewe.
Kesi ndio nimesema.
Ah, sasa Mage.
Sasa mbona unacheka cheka?
Nicheke nicheke, sasa fanyaje? Sinajiongezea siku za kuishi au?
Basi.
Kuna kitu nataka nikwambie, nataka nikusanue.
Nini?
Eh?
Nini?
Kuna kitu ambacho hutokaa uamini.
Nini? Wewe mbona kama unaleta utani hivyo hujui?
Utani gani sasa?
Basi. Unajua ni sasa unataka unisanue nini?
Kuna kitu ambacho umekifanya kama surprise, ina maana kuna mchezo unaendelea.
Unamaanisha nini?
Nipo kwenye kipindi mtu wangu. Hakuna ukweli wowote, sio kwamba nakupenda wala nini na nini.
Wewe una akili kweli? Wewe bora tuache utani, mimi sitaki utani ujue.
Vipi?
Hapo na sitaki utani.
Nikwambie ukweli. Sikia sasa nikwambie ukweli. Tumekaa muda wote. Hii ni Sikiza Bonga, kipindi cha kuzinguana mtaani.
Yaani umetoka kote uje tu uje uonge zetu zingane.
Hivyo siku Sikiza Bonga.
Wewe unataka uzinguze, si ndio?
Tayari nimemaliza, kwa hiyo nimeridhika tayari, nishafanya nini? Kila kitu fresh.
Oyo.
Mimi kitu na shoot, sikia uhakika nakwambia.
Baba, baba, sikiliza. Unajua mimi sitaki masiala, alafu sitaki kunizingua.
Sikia nakwambia. Sikia nakwambia ukweli yani.
Mimi toka mwanzo nimekuambia kama unanishuti baba sitaki. Umenihakikishia hapo wewe hamna shooting sijui nini, nipo serious nini. Yaani kujitangaza kote kule kumbe tuna shoot, si ndio?
Uhakika, yaani hichi ni kipindi, Sikiza Bonga tunazinguana.
Sasa mimi nikwambia mimi nahitaji kushuti.
Eh?
Mimi nikwambia nahitaji kushuti.
Sasa subiri kwanza, mimi kukwambia ukweli na kwamba una panic hapo.
Mimi sijapenda. Sasa kwani mimi nilikwambia nataka kushuti? Au mimi na wewe tulikuwa na makubaliano ya kushuti?
Sasa ndio nakwambia hii hapa, hichi ni kipindi. Hichi kipindi yani hakitaki yani kukupa taarifa wala nini. Hapa inakuwaje inatokea tu hivi hivi.
Bwana sitaki tuzinguane.
Kwa nikwambia hapa nasikia.
Baba naomba ni baba futa. Unaelekeza nini sasa baba? Mimi nataka ufute ujue na wewe nitakuzingua sasa hivi ujue mshikaji wangu.
Hii sasa nikwambie, nikwambia hichi ni kipindi.
Kipindi gani sasa? Yaani kwa nini utoto hapo mpaka kwani mimi nikwambia nataka kufanya kipindi?
Sasa nikwambia kuzingua na
Au mimi nimechoma kipindi, si ndio?
sasa nataka nikwambie. Sasa nikwambie sikiliza kipindi.
Baba naomba ufute kipindi. Usitaki kunifuta mtandaoni tafadhali.
Kipindi kifupi wala sasa nikwambie, sikia kwanza, sikia sasa.
Wewe unajiona mwamba, si ndio? Wewe unajiona mwamba, si ndio? Hapo kwa nyumbani ujue. Hapa nyumbani kwetu si ndio?
Sikia kwambie. Maana unajua sasa ndio kitu tu mazingira yetu yaani.
Kwa hiyo ndio sema wewe nitishie.
Naweza nikalazimisha labda hapa.
Basi kuanzisha basi, tunataka kuanzisha wewe basi naomba oya.
Sasa nikwambie. Sasa nikwambie tulia. Tulia kwambie.
Naomba
Nimekwambia hapa ni kipindi, ushaelewa? Na kama ni kipindi nipo kwenye kazi yangu. Ushaelewa?
hai. Mshikaji wangu.
Hii kazi yangu. Mimi nakwambia ukweli.
Uko nyumbani sasa nimekwambia mamangu sitaki vurugu na wewe.
Sikia nikwambie. Hapa mimi najua ni kipindi. Wewe ujue, mimi nakwambia tayari ni kipindi, ujue kwamba unapenda upendi kipindi kinapanda.
Sasa kama nimeambia nikimbia mtu kama mtu bora hata ungeniambia ni kipindi fresh tu mimi sasa ni kwa nini?
Sasa wewe kipindi chenyewe hata mimi nikwambie na kuambia aje sasa.
Oya naomba ufute.
Hichi kipindi unasikiza Bonga Sadi TV na usiku, huwezi kujua.
Na wewe unanishuti bwana. Wewe unanishuti. Bwana naomba uniambie kama unanisikia wewe unanishuti, naomba ufute.
Na huwezi kuniona sikia. Hawezi nikwambie.
Na bwana wewe sitaki.
Kamera haipo huku wala haipo kule wala haipo huku.
Utajua wewe sasa mimi shida tu naomba ufute kipindi.
Nikwambie. Kipindi hakifupi.
Oya mimi nitakuzingua hapo usinichukulie poa ujue.
Sikia bado sikia. Sasa nikwambie.
Oya.
Tulia nikwambie.
Sikuogopa hata kama wewe
Maana ndio sema ni moja.
unanitishia, si ndio?
Kama ni unahisi.
Unanitishia. Unanitishia.
Nimaliza hivi.
Unanitishia, si ndio?
Sasa nikwambie.
Oya.
Kipindi nakwambia kipindi kifupi, kipindi kinapanda muda wote.
Jamaa.
Wewe cheki muda fulani tu hivi Sadi TV na yeye unasikiza Bonga, maji yamejaa kwenye mfumo.
Sasa nikwambia mimi nashinda kujiona.
Nikwambie lazima sasa uje.
Oya.
Mimi niko kazini unajua.
Mimi sina shida kujiona hivi. Hii kwani mimi nanisaidia nini?
Nimemaliza.
Mimi nanisaidia nini sasa? Wewe kwa kazini mimi nanisaidia.
Sio sana.
Oya naomba ufute.
Sasa nikwambie.
Bwana naomba.
Linda kifupi unajua.
Bwana njoo bana naomba.
Subiri kwanza.
Nisubiri nini bana? Nisubiri nini sasa?
Subiri nikwambie.
Wakati wewe umenishuku bila kutaka.
Sasa subiri kwanza, nataka nikwambie jamani, mmoja nakuja kupiga kipindi tena fulani. Mimi nakuja muda wote.
Wewe unanichukulia poa wewe.
Sasa kwanza nataka nipangie hiyo kwamba naishi vipi.
Wewe nichukulie poa.
Mimi nimekuja tunafanya kipindi tayari. Kama ndio nakutongoza nikwambia hivyo sikutongozi kweli mimi niko na ni joke. Sasa wewe unakuja na mind nini? Wewe subiri utakuja kuona basi.
Oya.
Sikia sasa nikwambie.
Bwana wewe.
Sikia mwana.
Hapo mimi sitani ujue.
Mimi siwezi kutania nataka na wote.
Baba. Mimi kupigana na watu wana hata tabu.
Sikia sasa.
Yaani sioni kama tuliko nyumbani kwetu.
Watu wa mbuzi hapo ni shauri, shana.
Kwani mimi nina shida gani?
Cheki na nimemaliza.
Wewe unanitishia. Wewe hata ungeweka mnyama sijui mnyama gani fresh.
Nimemaliza.
Oya naomba ufute.
Subiri.
Futa hiyo clip tafadhali.
Clip fupi, wewe baadaye bando lako njoo Sadi TV na kisha kwako mko.
Ndio. Huyu jamaa ameshikilia poa huyu.
Tulia sasa.
Oya.
Naomba unagombana.
Na nataka basi nataka ufute basi kustawi mfuta.
Kitu la kuelezana.
Sasa hivi
Sasa sawa basi sawa, nionyeshe kama yuko wapi.
Nataka kuonyesha kamera ile pale basi, tena nimwambia afike.
Kwa unajua mjanja si ndio?
Kamera iko wapi?
Wewe unajua mjanja.
Nataka kuonyesha kamera iko hapa.
Fresh baba, wewe si unajua mjanja?
Ipo.
Nijikute.
Fresh wangu hivi. Sio lazima.
Nikatae basi, nijikute basi huko mtandaoni tena.
Uhakika.
Fresh.
Nishamaliza kipindi.
Fresh.
Eh.
Oh, jamani.
Sio kuna wote. Oa. Kama kawaida maji kwa kuchoja kwenye mfumo. Kama hivi ndio sikiza bongo kuna kocha zone ya kishia.
Fresh.
Ududu ni mwingi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.